Yanga wanatarajia kukutana na timu ya Al Hilal Omdurman ya Sudan katika mechi ya kwanza hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, mechi ambayo itapigwa siku ya Jumanne ijayo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Sasa leo ilikuwa ni siku maalum kwa Young Africans, kikosi chao kufanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ikiwa ni kutoa fursa kwa wachezaji pia, kwa sababu hawakuwepo pale muda mrefu, hawakuutumia uwanja huu muda mrefu, lakini pia kuzoea na kumpa nafasi kocha Sead Ramovic, kocha wao mpya, kuweza kutengeneza mifumo yake kuelekea katika mechi hii. Ni mechi ambayo ina presha kubwa sana, na utakumbuka kwa Young Africans wametoka kuachana na kocha aliyepita Miguel Angel Gamondi ambaye alikuwa na rekodi nzuri sana kwa kuifikisha Young Africans katika hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita. Sasa rekodi hii imeonekana kumfanya kocha wa sasa wa Young Africans kutokuwa na kiburi kuelekea katika mechi hii. Yaani amekuwa akiamini kwamba ana kazi kubwa sana ya kufanya ili kuifikia rekodi ya kocha aliyepita Miguel Gamondi. Amezungumza kocha Sead Ramovic, kocha mpya wa Young Africans, ambaye amepewa sifa sana kwamba atakwenda kuipeleka Young Africans katika nafasi nzuri zaidi zaidi ya pale alipokuwa ameiacha kocha Miguel Gamondi. Lakini cha ajabu, kocha Sead mwenyewe anasema yeye sio kocha bora sana kuliko kocha aliyepita, lakini anaamini kwamba anaweza akatumia maarifa yake kuifanya Young Africans kuwa bora. Amezungumzia kuelekea katika mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman na kusema amekuwa akitumia muda mwingi sana kuwafuatilia Al Hilal Omdurman, kuangalia video zao, namna wanavyocheza. Kwa anaamini ni mechi ambayo itakwenda kuwa ngumu sana kwa upande wao. Hebu tumsikilize kocha Sead Ramovic kile ambacho amekisema kuelekea katika mechi dhidi ya Al Hilal.
I think that first of all, it's 3 days to go and 2 games. So we have still one more day.
Nafikiri kwanza kabla yote tuna siku tatu za maandalizi.
But all in all, of course, it's just amazing thing for all of us.
Tumebakiwa na siku tatu.
Champions League is on the schedule, and yes, and we will try to give everything on the field for our supporters and for the club, and of course for ourselves.
Kwa hakika kwenye maandalizi bado ni siku ambazo hazitoshi, lakini tumejiandaa kadri tuwezavyo kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu, na ndio maana tuko hapa. Lengo ni kuandaa timu iliyo bora kuweza kupambana dhidi ya timu ya Al Hilal.
We watch Al Hilal, how they play and what they do.
Tumekuwa tukiwafuatilia Al Hilal, nimeona baadhi ya mechi zao.
It's a very strong team, very physical team, and we have a plan how we should approach the game, and this is how we train, and inshallah everything will be fine.
Kiukweli ni timu ambayo ni nzuri, inatengeneza nafasi na tutakutana na timu iliyo bora. Huu ni mchezo ambao hauhitaji kuzuia zaidi, tunahitaji kucheza ili kushambulia tupate magoli na hatimaye ushindi katika mechi hii. Wengi wanazungumzia hili, lakini makocha, hii timu ilikuwa na kocha aliyepita alifanya hivyo, alifikisha mbali timu hii na mimi sikuwepo.
Everybody that did this before me, with a lot of great coaches that you had here.
Kwa hivyo nimekuja, lengo langu pia ni kujitahidi kadri niwezavyo kuweza kuipatia matokeo mazuri.
I just try to continue the success of the club, and it's a big thank you to everyone that brought this club in the way that is one of the best clubs in Africa.
Wachezaji wana uwezo na ari iko juu. Kiukweli siwezi kubadilisha vitu vingi sana ili tu nitengeneze timu ambayo nayoitaka kwa muda utoshi, lakini sidhani kama naweza nikasema mimi ni bora kuliko kila kitu, ila nitajitahidi kadri niwezavyo kutengeneza Yanga ambayo itaweza kufanya vizuri zaidi.
And I will just try to continue the way. I will not think about that I can change everything, that I am the best. Absolutely not. I will try my part to just continue that young Africans can do the next step.
Sawa, huyo ni kocha Sead Ramovic, kocha wa Young Africans, kwa kile ambacho amezungumza kuelekea katika mechi yao dhidi ya Al Hilal Omdurman. Lakini wachezaji wengi hawajaonekana kwenye mazoezi haya. Hajaonekana Khalid Aucho, hajaonekana Shadrack Boka. Maswali yanakuwa ni mengi, kwa nini hawajaonekana? Na huenda hawa wachezaji wakakosekana kwenye mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman. Tumsikilize afisa habari wa klabu ya Young Africans ama meneja wa habari na mawasiliano katika klabu hiyo, Ali Kamwe. Yeye anasemaje juu ya hawa wachezaji ambao hawajaonekana?
Leo tulipanga siku rasmi ya kufanya mazoezi yetu hapa Benjamin Mkapa na mwalimu aweze kuiona hii pitch ya Benjamin Mkapa. Hatujacheza pia muda mrefu hapa, wachezaji pia waje wa train kidogo Benjamin Mkapa, na nyie kidogo waandishi mpate nafasi ya kuwa karibu na timu, muone wachezaji, muone mazoezi kidogo. Naamini leo wote mmeshuhudia ile gusa achia twende kwao, mmeshuhudia kidogo na mtakuwa mna mengi ya kwenda kuwaeleza watu kuelekea mchezo wa siku ya Jumanne. Kwa hiyo sisi tuko tayari. Leo kundi kubwa la wachezaji ambao walikuwa jukumu ya timu ya taifa wameshawasili. Sasa tunajiandaa rasmi kuelekea kwenye mchezo wa Al Hilal Omdurman siku ya Jumanne inshallah. Sio tu Khalid Aucho, wewe hujamuona Aucho, Hujamuona Clement Mzize, hujamuona Shadrack Boka, hujamuona Azizi Andambwile. Hiyo ni kundi ambalo halijaonekana. Boka na Andambwile, Aucho na Mzize wote wamepata majeraha. Tunasubiri ripoti ya technical bench watuambie jeraha lao lina ukubwa kiasi gani. Aucho alipata injury kwenye mechi yake ya mwisho akiwa na timu ya taifa ya Uganda, dakika 10 tu akatolewa uwanjani. Mzize alipata injury kwenye mechi yetu hapa dhidi ya nani wanaitwa Guinea, akatolewa pia kama mnakumbuka. Lakini Andambwile aliumia kwenye ligi. Mwingine nimesahau, Shadrack Boka pia naye aliumia kwenye ligi. Kwa hiyo hiyo ndio ripoti ya wachezaji ambao tumewakosa leo kwa sababu ya majeraha. Sasa ukubwa wa majeraha yao tutasubiri ripoti kutoka kwenye idara yetu ya madaktari, kwa sababu baada ya kuripoti hawa wawili ambao wa timu ya taifa watakafanya vipimo, alafu tuone kama wanaweza wakawai au tusirisk, tuwaache wapumzike, tutumie ambao walikuwepo kwenda kwenye mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman.
Lakini wakati huo huo ujio wa kocha Sead Ramovic unamfanya mchezaji kama Kibwana Shomari kuamini kwamba huenda nafasi yake ikarejea katika kikosi cha Young Africans ya Dar es Salaam. Kibwana Shomari yeye katika mazungumzo yake na waandishi wa habari amesema kwamba haamini kama kocha aliyepita alikuwa ana kinyongo na yeye. Yeye anaamini alikuwa akifanya maamuzi ya kuchezesha wachezaji wengine kwa sababu ya maslahi ya timu. Kwa hivyo yeye hadhani kama kukaa benchi ni kwa sababu hapendwi. Anaamini kama mchezaji anaweza akamshawishi kocha yeyote kumpa nafasi ya kucheza. Tumsikilize Kibwana.
Mimi kama mchezaji nilijiandaa vizuri kwa ajili ya kupata nafasi na vitu vyote nidhani ni mwalimu tu kuamua nani wa kuanza kutokana na mahitaji ya mechi kwa sababu ya maslahi ya timu. Mimi kama mimi nimejiandaa vizuri, nitapambana. Mwalimu akiona nafaa kuisaidia timu yangu kupata pointi 3 kila mechi, niko tayari. Nadhani kwenye hayo maswala ni yote ni mwalimu nani anaamua nani wa kucheza na nani kuto kucheza, na kutokana na mahitaji ya mechi kama nilivyosema. Kwa hiyo mwalimu alikuwa anawatumia ambao walikuwa wanastahili kutokana na mahitaji ya mechi, na mimi ingetokea nafasi ya mechi na nihitaji Kibwana, basi ningecheza kuisaidia timu yangu. Nadhani ni mwalimu tu aliamua kumpanga Nkane au akampanga Max kwa sababu ya maslahi ya timu. Mimi kama mimi nilikuwa katika focus, naamini kwamba ipo siku na mimi nitapata nafasi ya kucheza.
Haya. Yanga wanaenda kucheza dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudani, mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya makundi. Al Hilal Omdurman ni timu ambayo iliwasumbua sana Young Africans mara ya mwisho katika mechi ya kuwania kufuzu hatua ya makundi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Unakumbuka Young Africans ikiwa na Fiston Mayele walitoka hapa sare ya bao 1-1 Dar es Salaam. Mechi ya ugenini wakaenda kupoteza dhidi ya Al Hilal na hivyo kuzamisha matumaini yao ya kwenda hatua ya makundi, na hatimaye wakaangukia kombe la shirikisho barani Afrika ambapo walienda mpaka hatua ya fainali. Lakini wachezaji wa Young Africans akiwemo Ibrahim Abdullah Bacca, beki wa kutumainiwa wa Young Africans, yeye anasemaje kuelekea katika mechi hii?
Sisi kama wachezaji kidogo kwa chini. Nadhani sisi kama wachezaji tunaelewa hilo, tunaelewa rekodi ya michezo iliyopita dhidi ya Al Hilal, na mimi mmoja alikuwa shuhuda. Japokuwa sikupata nafasi ya kucheza, lakini mimi naamini sasa hivi tuko bora. Kama tutakuwa tutaenda kujitoa, mimi naamini tuko bora. Kwa hiyo na mimi nitaweza kupata matokeo mazuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Mwalimu anaona na sisi kila siku tunazidi kuona udhaifu na pia ubora wao. Kwa hiyo tupo katika hiyo mipango na kuhakikisha tunaenda kufanikisha hili jambo. Kwa sasa hivi ni kuhakikisha tunaenda robo finali. Kwa hiyo tutahakikisha michezo yote ya mwanzo tunapata matokeo mazuri tukiwa nyumbani, hata tukiwa away. Kwa hiyo ile tumejizatiti, kwa hiyo tutafanya kazi na tutajitoa ili mradi tuweze kufanikisha ile. Kwanza mimi naamini mwalimu ni mzoefu, japokuwa sio hapa kwa sababu mpira ndio ule ule. Kwa hiyo mimi naamini mwalimu mzoefu, lakini jingine mimi naamini sisi tunaelewa hizo changamoto. Hizo ni vitu vya ni changamoto katika mashindano makubwa kama yale. Kwa hiyo sisi tutabadilika kulingana na mpinzani, lakini mwisho wa siku kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Yeah.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.